Wewe mzee. Vipi? Ndugu yangu na changamoto. Hapa nimesema bila leo sitoboi. Ndugu yangu niazime 50 kwanza. Nikamtulize mwenye nyumba. Naenda kumtuliza mwenye nyumba tu ya mwezi mmoja, alafu mimi najua pakati nachezesha vipi.
Uko sawa?
50.
Hebu nisikilize basi. Mimi mwenyewe hapa ndugu yangu kuna majukumu yangu kidogo nimeyasahau na mimi bado napelea. Ila kama ungeweza kumsubiri Kasambaila akafika.
Wewe bwana. Mimi nakwambia vitu vingine unaanza kuleta vitu vya ajabu ajabu.
Nisikilize wewe
Sitaki kusikiliza vitu vya ovyo. Mimi nimekwambia kitu.
Kwanza unajua
Afanyaje?
Mwamba kashinda tuzo. Tuzo kama kijana mwenye ushawishi.
Tuzo.
Yaani kashinda tuzo ya kijana mwenye ushawishi, tena kashindia Ghana.
Jamani hivi watu.
Sasa unacheka nini?
Alikuwa na shida sana nani? Maisha. Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Hana ushawishi wote. Hana ushawishi wote. Yaani wewe kijana mwenye ushawishi wanashindwa kuonekana watu wenye mimi nashindwa kuonekana. Mimi naweza kushawishi watu hivi nikasema hivi watu watoke upande huu waende upande.
Wewe.
Mimi hapa watu umesikia labda ushirikina. Mimi nakwambia ukweli labda na mtu yaani
Bwana vipi?
Safi bwana.
Safi kama vipi?
Poa poa.
Bwana usiku.
Ah, namshukuru Mungu.
Uko sawa kabisa?
Sawa.
Mambo yanaenda fresh.
Sasa taratibu taratibu, ila kuna sio sana.
Kila kitu kiko sawa. Kwa nini?
Kidogo kuna mambo yangu kidogo na mimi yako sana nikipata kama 20 hivi.
Nini? Dakika ni bado.
mimi niko vibaya.
Dakika ni bado.
Yaani mimi niko vibaya hapa.
Bana basi sawa, haina shida.
Halo,
Haina shida.
Nilikuwa namuomba ndugu yangu hapa 50 ya kodi.
Mungu azidi kujalia.
Ah, okay.
Ya kodi nitaka nilipe mwezi mmoja alafu nipambane.
Sawa bwana, haina shida. Unaitwa nani umesema?
Ndugu yangu.
Mungu ubarikiwe. Mimi naitwa Nanga.
Nanga.
Ubarikiwe sana.
Ah, okay.
Asante sana.
Nakufuatilia sana bwana.
Asante sana.
Unachekesha mtandaoni. Uko sawa bwana. Basi sawa kabisa.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya.
Kaka.
Baba.
Nitakuja kwa sababu tuweze kupiga Choma moja bwana.
Bila shaka ndugu yangu, kwani masaa nakuja ndugu yangu, nakuja.
Tuone tunafanya hivi.
Sawa.
Haya, sawa.
Kuna watu Mungu amewaumba lakini sio watu wa kawaida, malaika. Malaika kama huyu ndio ana ushawishi kweli, ana ushawishi. Ni malaika, sio binadamu wa kawaida.
Wewe umesema mchawi.
Sio binadamu wa kawaida hata malaika, hata mara moja. Hivi vitu havifanywi na binadamu wa kawaida, vitu hivi vinafanywa na malaika. Hawa ni malaika. Malaika wanaotembea, malaika wasiokuwa na mabawa. Malaika. Ndugu yangu huko kwenye ofisi ya malaika.
Haya baba.